All right, this is the Teen Republik on NTV, the comedy trendsetter artist of trends. And let me tell you, this particular artist, that is Ramsoh Latinho, has to be arguably the most hardworking artist that I have personally come across. Because by that I mean, and the last time he was here, mziki alikuwa anasukuma, and then he comes back again, it's better, the audio quality is better, the video quality is better, and the message gets even deeper. Every other different time that he gets to come right here in studio, akona jambo jipya ambalo he just wants to share with us right here. And I'm talking about none other than Ramsoh Latinho right here. Vipi kaka, uko salama? Weekend na kupelekaje?
Fresh.
Happy New Year, sir.
Happy New Year, bro. Fresh kwa second time.
Yes.
Niko poa, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Yep, and nafurahi pia kupata hii opportunity ya kuja hapa kuzungumza na watu wangu ambao wako mtaani na kueducate, kuwapa burudani, unaelewa?
For sure. Kweli.
Kwa hiyo mimi I'm grateful.
Yeah.
Yes.
Now talk to me about your childhood.
Yeah.
Pale utotoni, malezi yalikuwa vipi?
Yep. Yeah.
Because I understand you have quite a story.
Yes.
Kidogo tutuguzie just a bit of your story.
Unajua kuna vitu zingine zilizopita hatufai kuzizungumzia sana, lakini mimi vile unacheki, mimi Ramsoh Latinho ni nini?
Naam.
Tuseme ni kijana ambao niligrow katika mazingira, nitasemaje, ya mtaani. Niligrow katika mazingira ya mtaani, yani kwenye umri mdogo, unaelewa? Kwa hiyo sisi ni wale ninjas ambao sio tukichomwa na mwiba tunakimbilia kumpigia mama au baba, unanielewa? Tuna survive kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na sehemu ambapo tunaweza, lakini all in all ni tunashukuru Mwenyezi Mungu. Unajua Mungu ndo waga anatupatia direction ya life. Unaona eh? Mimi ni mtu wa mtaa. That's why hata nikitaka kufanya mziki mwingine bado naonaga I must educate.
Yes.
Nafaa, unajua watu hawachukulii sana hizi nyimbo umuhimu sana, lakini ni vitu vizuri sana ambao artist wanafaa hata kama watafanya hizo commercial music, lakini warudi kwenye jamii wawapatie kitu fulani, unanielewa? So mimi waga nazingatia sana hii motivation, hiyo education na hii entertainment, unaelewa?
True.
Because sometimes life yangu ni ya mtaani, siko fresh mzee, unajua ndo reality.
Kweli.
Tuko kwenye hustle za mtaani na watu wengine, so since mimi na get hard kufika huko juu na struggle mwenyewe, acha nipatie na watu wengine motivation so that hata mtu ashai kuniona kwenye maisha ya chini au mtaani anaweza akajiamini, mwisho wa siku akakuta hata yeye mwenyewe anaweza akafika sehemu.
For sure.
Cause mtu kama mimi napitia hard time, unaelewa? Napambana, ni ndio maana lazima nipatie watu motivation.
All right. Now speaking of mtaani, mtaani imekuwa ni wapi?
Yes.
Nyumbani ni wapi?
Mimi mtaani ni 44, kama unafahamu 44 hapa. Mimi ni nadhani nimegrow, kugrow kwangu ni huko 44 Zimmerman.
Ah, all right, interesting.
Yes.
Hapa tu Nairobi.
Zimmerman. Ni vile nakuwa na personality za TZ na huku, lakini mimi hood yangu ni 44 Zimmerman.
Yeah. Ah, all right.
Mabegani, Roysambu huko. Yeah man.
And you're proud of it.
Very proud.
All right, interesting.
Yes, yes.
Pale mtaani umezungumzia having difficulties hapa na pale.
Yes, yes.
What is one incident ambayo labda unaweza kuwa unakumbuka that happened that really probably changed your life, ama one thing that happened in your childhood ambayo hungewahi sahau?
Nitasema nini yani? Vitu vingi, zingine tunaziacha tu zipite ili tuweze kuendelea.
Iwe ni mziki, iwe ni nyumbani.
So mimi sijui nitasema nini.
Yeah.
Mimi nakumbuka tu yani naweza sema God. Mimi I think kama si mambo ya music hivi na mimi ningekuwa tu mwizi yani. Unajua kuna kama si God, mimi ningekuwa tu mwizi. Mimi sisi mdogo mdogo kulingana na mazingira ambayo tumelelewa, mimi ningekuwa mwizi yani. Ningekuwa tu mwizi, hiyo tu ndio kitu na yenye najua.
Kweli.
Na nilifight nitoke nisikae katika hayo magenge. Kuna line nasema kwenye sana unaambia watu wasikae maskani, mateja ushawishi sana. Hiyo ni kitu real. Nilikuwaga kwenye age ndogo, unakuta unakuwa na watu wanakushawishi kufanya vitu ambavyo wewe haujui madhara yake, unaelewa? Na kuna a lot of generation sasa hivi unakuta wanafanya vitu vyenye hawajui ubaya wake, ama wanajua tu side moja ya uzuri, na most of hizo vitu ziko na ubaya mwingi kuliko uzuri, unaelewa? Hizi vitu vya mihadarati na nini. So kama kuna kitu chenye nilishukuru Mwenyezi Mungu, sijui alinitoaga vipi, sikuweza kutumia sasa hivi. Yaani nikwambia mimi nikikaa, unajua unaweza ukacheki hivi ukaona muuni fulani, lakini mimi sio muuni. Mimi ni family man, alafu ni mtu fulani yuko chill tu. Labda wewe mwenyewe unichokoze uje vipi hapo ndo Lakini mimi ni mtu fulani chill sana, yeah.
Mtavurugana.
So
Now, going, so, yeah.
huwa naambia vijana sio vizuri sana kufanya hata uhuni au nini kwenye jamii. Unanielewa? Yaani ni vizuri kama kuna kijana ananifuatilia kwa karibu anaweza akajua hata mtaani pale wanajua.
For sure.
Yes.
Now, and now going into your music, one, I've seen tremendous improvement in terms of your music.
Yes. Yeah. Okay. Yeah.
Are you proud of yourself? The last time you were here was like 2 years ago or 3 years ago?
True, true.
2 years, right? 2 years ago you were here.
Yeah.
Mziki ulikuwa kiwango fulani, and right now music has become even better.
Yeah.
The messaging right now is a bit more clearer, from my perspective.
Yeah.
What has brought about that growth? Nini ambayo imechangia huo, that improvement?
Okay, na kujibu. Kitu cha kwanza, let me tell you, unajua mi music yangu nimefanya, unasikia kama hii sound, unasikia hii sana hii. Nimerelease visualizer juzi, lakini hii ni song ya 2015.
Oh.
Unani understand? Ni song ya 2015, ni vile tu haikupata ile watu kuisikia, but hata ukisikiliza mpaka sasa hivi inaweza relate na watu na bado ina sound fresh.
Yes.
Una understand? Mimi nilikuwa na try kufocus na, sio kufocus na trend, nilikuwa nataka kufocus na vitu zenye hazipo kwenye jamii au zenye hazipo hapa nifanye.
Yes.
Sikuwa nataka kufocus na trend. Unaelewa? Even though imekuwa hard kiasi, kwa kuja na improvement na kusema nini, nilikuwa na problem sana ya kufanya videos na hizi visualizer na nini.
Yeah.
So for now na this year nadhani ni kitu cha kwanza ambacho nataka kufight nacho ni improve, nifanye more visual, na nadhani niko na big up kwa mtu wangu hapo Ray Knox, director safi sana. Watu wanafaa mtafute. Huyo ndo tunaendelea kufanya kazi sasa hivi, na naamini this year tutafanya a lot of videos, visualizers, a lot of music, na nimeamua pia, unaona kama the latest song ina release sasa hivi, Ulivyo Formula, hapo sija rap kabisa, nimeimba, ni love song safi sana, yani kuambia mtu ingia pale YouTube iko nime release jana, angalia, hata I'm sure haina views, nendeni nijazieni, hata kama hii ni show kubwa man, nijazieni hata kama ni views nikute iko 10K, hiyo hatuwezi kushindwa.
Yeah. Yeah.
So ni song safi sana, na trust me, kama tuko na DJ hapa atakwambia, atasikiliza, atasema kama ni song ambayo inaweza ikafikishiwa watu, hiyo ni hit song, yani hit song hivyo.
Yeah. For sure. Wow. Ramsoh Latinho, tuko 10 days into the new year.
Yeah. Yep. Yes.
So far, huu mwaka, what is the one thing ambayo ungependa kuachieve as Ramsoh Latinho?
Kama Ramsoh Latinho. Yani nahitaji sana kugrow fan base yangu, yani natamani sana nitafute njia ambazo zitafanya mziki wangu uwafikie watu zaidi, as in, kuna unajua kuna design nakaga sometimes na cheki, unajua unajijua, unajua mimi ni simba, yani mimi ni lion, yani unajua mimi ni mnyama, lakini kuna design watu wanakuunderrate.
Naam. Yeah.
Unajua kuna watu wanaweza kuunderrate kwa sababu labda huna jina fulani ile au numbers fulani, na huku kwenye industry wanaangalia hicho sana, unaelewa.
Yeah.
So naweza taka sana na naomba Mwenyezi Mungu nisimame kwenye nafasi yangu pale, because I know I'm a king man, yani nisimame tu kwenye nafasi yangu watu waweze kujua who is this nigga.
Sure.
Hivyo tu, hiyo ndo nadhani ni kitu ambacho nitakifightia sana this year, to make sure watu waelewe who is Ramsoh Latinho na nikuwe respected, na sio yani kupitia kazi, sio maneno. Yes.
Okay. More action, less talking.
Yeah. Sure.
All right.
Sure.
Pale 44 najua nakutizama pale mtaa ya Zima, Roysambu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Talk to that 15-year-old, 10-year-old ambaye pia na, akona dreams, like, feel, one, either hizi dreams ni kubwa sana, or secondly, this dream is not achievable.
Yeah. Yes. Yes.
Talk to them, waambie kamera yako ni ile, waambie, you know what, Ramsoh Latinho yuko hapa from 44 to NTV, mziki ndo huu unafanya na nawazungumzia nyinyi. Have a minute or so, kamera tu ndio hii.
Unajua waga anawambia ukitaka uheshimike lazima ujiheshimu sana, ukitaka ukubalike lazima ujikubali sana, ukitaka upendwe na watu e Bwana jipende sana, na ukitaka ufanikishe maishani jitume sana. Yani the issue yenye inakuwa na motivation yangu, yani hakuna mtu alizaliwa anajua au alizaliwa na kitu. Watu hujifunza kupitia watu, unanielewa, na watu huanza chini wakienda juu. You understand? So kitu muhimu sana ni wewe kujijua wewe ni nani na unataka kuwa nani, unanielewa? Weka malengo, pambana, fight. Haiwezi kuwa rahisi, itakuwa hard sana, unani understand? Na sometimes Kunapokuwa hadi wanaposema panapotanda giza ndo kunakaribia kukucha. So just fight hard. Usiende kukaa chini kama kilema pale ukae tu una blame watu au una blame Mungu. Man, Mungu atatusaidia tukipambana. Sio rahisi, ni ngumu sana, lakini just pambana sana.
Right.
Hivyo.
Yeah, do not give up and always keep up the struggle.
Yes. Yes.
And once again, congratulations on your brand new music that is out.
Thank you.
And please just go support him, Ramsoh Latinho, across all social media platforms.
Yeah, thank you.
Tumpatie views, vile tu amesema, subscribe, follow him.
Yes. Yes.
And this guy has really been consistent. If there's consistency, has to be Ramsoh Latinho. Trust you me, I can attest to it. He's always there on our DMs talking to us, telling us, niko na hii anasukuma, hachoki.
Sure.
And all these things definitely come about, can always come around and pay off. So right now we have DJ Rickmo on the set. Now tuko na mziki, brand new jam right here, Ramsoh Latinho in studio.
Yeah. Yeah. Yeah.
So nataka kupatia hii opportunity ujibambe, tuendelee tupatie performance yako ya mwisho. And also it's an honor to kickstart the year with you, eh?
Yeah.
Tumeanza mwaka na wewe.
Hata mimi bro.
Kila la heri and we wish you well.
Hata mimi na appreciate sana. Yes.
Karibu sana and all the best, sir.
The same.
Tuko salama? Haya, twende kazi, kamera yako ndio hiyo.
Kabisa bro.
Right here on Teen Republik, Ramsoh Latinho.
Vile inafaa.
Acha nichukulie mic.
Ole